Ndugu viongozi na wageni waalikwa, ujenzi kwa kiwango cha lami barabara hii niliyoitaja ya Sabasaba Sepuka Ndago Kizaga yenye urefu wa kilomita 77.6 utagharimu jumla ya shilingi bilioni 88.583 bila kujumuisha kodi ya ongezeko la thamani VAT ambayo ni shilingi bilioni 15.944 chini ya kampuni ya Henan Highway Engineering Group Company Limited toka nchini China, ambao baada ya hotuba hii nitawakabidhi waanze ujenzi wa barabara hii mbele yenu. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, nachukua nafasi hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo imetoa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi ya miundombinu inayosimamiwa na Wizara ya Ujenzi. Serikali imefanya hivyo kwa kutenga fedha katika bajeti ya serikali kutekeleza miradi mbalimbali ya barabara, madaraja na viwanja vya ndege nchi nzima, ukiwemo mkoa wa Singida. Hata uwanja wa mkoa wa Singida upembuzi yakinifu umeshafanyika, na leo hii tumeshuhudia mkandarasi ambaye nitamkabidhi barabara hii ili aweze kuanza kazi. Gharama ya mradi huu ni kubwa, hivyo naomba tuzingatie thamani ya fedha ya miradi, yani value for money, wakati wa ujenzi. Si TANROADS lisimamie hili. Kwa hiyo nakuagiza kusimamia mradi huu kwa uthabiti mkubwa ili barabara hii iweze kutumika kwa muda uliopangwa kwa maana ya design life ya mkataba. Vile vile napenda niwapongeze waheshimiwa wabunge wenzangu ambao barabara hii inapita kama nilivyosema, jimbo la Mheshimiwa kakangu Elibariki Kingu, lakini pia pale mjini hata kakangu Mheshimiwa Musa Sima, na mpaka kufika hapa kwenye jimbo la kaka yetu Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, vile vile ili kutekeleza mradi huu kwa ufanisi, niwaombe ndugu wananchi tuwape ushirikiano makandarasi walioko kwenye miradi mbalimbali, hususan mkandarasi atakayetekeleza mradi huu. Na hapa napenda kumsisitiza mkandarasi afanye kazi kwa bidii ili kukamilisha kazi hii kama mkataba unavyosema. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi na wananchi wa mkoa wa Singida walioko kwenye maeneo ya miradi mingine ndani ya mkoa huu kwa ushirikiano wanaowapa makandarasi. Hata hivyo, napenda kutoa rai juu ya ulinzi wa mali za miradi na vifaa vitakavyotumika katika ujenzi. Tuwasisitize, na niko na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mko hapa, tuwasisitize wananchi wenzetu wanaozunguka maeneo ya mradi huu kuepukana na uhalifu wa namna yoyote kwa vifaa vya ujenzi na badala yake wavilinde. Hii itasaidia kulinda thamani halisi ya mradi huu, lakini pia kukamilika kwa wakati na ubora unaokubalika. Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, shemeji yangu Martha Mlata, umetoa maelekezo kwamba sisi wabunge tujitahidi kufanya mikutano na kusemea kazi nzuri inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na sisi Wizara ya Ujenzi tutashirikiana na waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Singida kuhakikisha kazi hii inafanyika kwenye sekta ya ujenzi. Nimemwelekeza meneja wa TANROADS na nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa utayari wake. Baada ya mkutano huu ndani ya mkoa wa Simiyu kuna daraja ndani ya mkoa wa Singida, lakini kuna daraja ambalo linapakana na mkoa wa Simiyu Eneo la Sibiti kuna kazi kubwa imefanyika. Kwa hiyo nimemwomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Singida na nitamwomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Simiyu tushirikiane kuandaa mkutano kama huu. Yapo mabilioni ya fedha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa ili daraja lile ambalo limejengwa na barabara ambazo zinaungana na daraja ile zijengwe. Mama Samia oye! Kwa maelekezo yako Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida tumeyapokea na tutaendelea kushirikiana na waheshimiwa wabunge kama ulivyoelekeza. Mwisho nimalizie kwa kuwashukuru sana sana wananchi mlioacha majukumu yenu mkaja katika tukio hili muhimu ambalo nimekuja kukabidhi mkandarasi aweze kuanza kazi ya ujenzi wa barabara ya Sabasaba Sepuka Ndago Kizaga ambayo ina kilomita 77.6. Niwashukuru sana na niendelee kuwaomba tuendelee kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mpendwa wetu jemedari wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya. Watanzania tukiendelea kuwa pamoja naye, kumpa moyo, kumpa ushirikiano, hakika Mheshimiwa Rais wetu ataifikisha nchi yetu kwenye maendeleo mazuri sana, na miradi kila sekta inazidi kumiminika kwenye maeneo mjini na vijijini. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Huyu ndiye mkandarasi wenu kutoka Henan Highway Engineering. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, kama nilivyosema, barabara hii inajengwa kwa ajili ya manufaa yetu. Barabara hii naomba wananchi tuwe walinzi wa kwanza wa vifaa na mali ambazo zitakuwa kwenye hii barabara, na mkemee na kudhibiti uharibifu wowote ambao utatokea. Lakini sina shaka vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko kazini, lakini kwa ushirikiano wa wananchi naamini kila senti ambayo tumepanga iende kwenye ujenzi wa barabara hii itasimamiwa vizuri, wananchi mtoa ushirikiano kwa mkandarasi. Kama walivyosema wenzangu, barabara hizi ni uchumi kwa wananchi. Mheshimiwa Rais anahangaika usiku na mchana kuhakikisha tunapata fedha ili barabara zijengwe. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi ambao mko kwenye maeneo ambayo barabara hii inapita, basi katoe ushirikiano ili kazi iendelee. Mama Samia oye! Asanteni sana.
Ladies and gentlemen, and respected visitors, it's my great honor to attend the ceremony. I'm Huang Le, the director of the Henan Highway Engineering Group. We signed the contract of Sabasaba, Sepuka, Ndago, Kizaga, 77.6 kilometers, the original road to bitumen standard on 7th August 2023. In the next 2 years, we will live and work together and witness the development of the project. The completion of the project will be greatly improve the local traffic conditions and improve the local economy level, and also can bring a large number of the work opportunities during the construction of the project. Of course, the construction of the project must get the support of the local government and the people. Tanzania and China are brother countries for a long time. I believe we work here as we do in China. We will be friends, brothers and sisters. The project is short, but friends are forever. As a contractor, we will try our best building the high quality, high progress, and green developmental project. Thanks, asante sana.
Asante sana.